Popote pale ulipo na karibu sana katika SportPesa League msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Shabana yupo nyumbani siku ya leo, anamwalika Mwananyaraka katika nafasi ya kwanza, wanaongozwa na Pilato siku ya leo. Justin Mwando Nyang'wara Masai amevaa utepe unahodha kwa upande wa Shabana kwenda kuzisaka alama tatu. Labda ni msimu ambao wamepania makubwa kabisa, wamepania kuwafanya makubwa yote watadhirika baada ya dakika zote 90 za mchezo. Mwalimu Peter Okidi ameyari kufanya mabadiliko manne, labda amechangiwa na majeraha. Ezekiel Dalphine Omuri, Douglas Moka amerudi, lakini Maxwell Muchese ndio anasalia pale pale kwenye mlingoti. Kikosi 11 bora siku ya leo. Upande wa pili Pamzo Molo amefanya mabadiliko matatu. Musa amerudi kwenye kikosi Mayeko, lakini Brian Marita pamoja na Brian Otieno Chonjo ambaye ametoka dakika moja kunyamaa kwa heshima ya mwenda zake aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya Raila Amolo Odinga, ambaye asubuhi ya siku leo ametangulia mbele za haki. Amepumzika Raila Amolo Odinga, na amiri jeshi mkuu wa taifa la Kenya ametangaza siku 7 za kuomboleza na bendera zitapembea au zitapepea nusu mlingoti. Ni na ichanja juu Jackson Dwang, kichwa kile, oh, shakuokoa nafasi inatengenezwa, oh, Eliud Lokwam pale pale kufunga bao zuri, naye pia msimu huu aingie kwenye buku la waliofunga mabao mazuri. Tikitaka moja safi ile Lokwam Eliud. Byron Otieno Ngolima inageuza upande wa pili kwake Ezekiel Dalphine Omuri, anakwana na Leon Kimungui, ameingia ndani uzuri, inamfikia Derrick, anashindwa kutuliza mpira, ameshikwa na wasiwasi wa mguu kigumizi kile. Byron Otieno Ngolima hasemi mengi, lakini anatenda mengi kweli kweli. Alipata baada ya timing yake nzuri interception, na alikuwa na moja kati ya viungo wakabaji wazuri licha kimo chake kidogo, mwenye kimo kifupi, lakini wengine wana hiari kuweza kutumia kwa sababu ya brains, akili ambazo nani atamzidi mwenzake maarifa. Ametoka Jackson Duang, Trevor Omondi amegusisha ukuta, mpira wa kichwa, nafasi ile, Brian Marita walimsahau kabisa, labda ni kwa sababu ya kimo chake, lakini anatumia kichwa tu kuwatanguliza wananyaraka wa Posta Rangers. Liletwa kwanza ikaguswa, kichwa kikaita chake Musa Mohamed Mayeko, alikuwa peke yake Brian Marita na akapiga paka goti kupiga kichwa. Watajilaumu wenyewe. Safu ya ulinzi ya Shabana Tore Bobe inampatia nafasi Brian Marita kupata goli lake la kwanza msimu huu, na dansi ikapigwa mbele ya mashabiki zao. Itazaa nini? Humphrey Obino amekataa Freddy Coutinho Odhiambo. Good save, lakini good save. Oh, imekula mlingoti ile, hata hakuhusika Freddy Coutinho Odhiambo. Karibu tena kwa 45 za mwisho za mchezo wa siku ya leo, mchezo nambari 24. Ezekiel Dalphine Omuri mekatwa kwanza, jaribu kuunganisha pili, inamfikia nafasi inatengenezwa, Maikosa nguvu mpya. Victor Mo alikuwa amewajaza kabisa Faustino Jamba Samaki, Awiko alileta ndani, lakini alikosa kuipatia mwelekeo. Unafika pass kwake Justin Mwando Nyang'wara Masai, pembeni anawezekana Dalphine Omuri ameingia nayo. Dalphine Omuri amepitaje katikati ya wachezaji wawili wa Posta Rangers?
Alikuwa ndani ya kikosi chake Salim Babu kwa vitu hivi, alipita pale pale akachia fataki zuri, lakini bado hawajalenga shabaha. Derek kwake Kevin Omondi Nyabuto anaileta ndani huku, amekwenda chini, hakufikiria mara mbili kabisa. Brook Philip, he didn't think twice kabisa, ameridhika na alichokiona, amesema faul imefanyika, madhambi yametendeka. Mwiba kipindi cha pili alikuja mbele ya mpira na kupata mbele yake Leon Kimungui, na papo hapo Brook Philip ataokoa jahazi la Posta Rangers. Anapiga dua nyingi, usimwone ameshika anza kimbo. Kevin Omondi Nyabuto ndo amepewa jukumu, anakwana na mchezaji mwenzake wa kitambo, atafanya nini? Kevin Omondi Nyabuto amekataa. Oh my! Freddy Kotinda Odhiambo amesema bado bado bado. Peter msimu huu hivi ndivyo ambavyo ilizaa penalti ile. Kevin Omondi Nyabuto, oh, aliokoa kabisa na kifua kile, alijaribu kuificha lakini labda mwili wake ulimsaliti. Peter Okidi shindwa na maneno ya kuyasema, amebaki akitikisa kichwa tu. Mashabiki wa Shabana walikuwa tayari wamenyanyuka na furaha. Ishara mkono moja, Humphrey anajaribu kuichanja ndani, kichwa kimeita nafasi. Oh! Ah, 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 ah. Peter Okidi has lost his words. Freddy Kotinda Odhiambo na mission yake ni kuweka clean sheet. Wali break uzuri. Hey, Victor Omondi Otieno super sub anakosa nafasi ya wazi kabisa. Hii inanipa kumbukumbu. Otina Vincent Crucial Wasambo kwake Trevor Omondi, Lokuam kwake Trevor tena. Trevor! Trevor Omondi, Wonder Kid anasema tulieni, kila timu itapewa barua yake, kila timu itapewa barua yake. Trevor Omondi, what a player! Muchese Mulili, he didn't see it coming, hakuiona kabisa. What a signing alifanya Samuel Omolo Pamzo kutuletea dhahabu kwa faida ya Trevor Omondi. Wonder Kid, partnership nzuri yake pamoja na Eliud Lokuam, walichezeana na vichwa, lakini hapa tayari alikuwa amemwona alipo Maxwell Mulili Muchesia. Upigaji mzuri kabisa amefanya Trevor Omondi, good technique, na mpira moja kwa moja uliuita nyavu na nyavu zikaitika. Maxwell naletwa ndani na James Ogachi Mazembe, kichwa kimeita mali ipo juu, inapiganiwa bado, nafasi inatengenezwa huko. Oh, amekataa kwanza, ya pili imeishia kwenye nyavu, wamerudi na moja ile ile set piece. Victor Omondi Otieno anarudisha matumaini kwa jeshi la Shabana. Sasa kama walikuwa wanatoka, wengine wanarudi, wanaanza kufurahia licha ya kuwa safari haijaisha. Victor Omondi Otieno leta cross na James Ogachi Mazembe, wakaipambania mali kweli kweli, lakini mwisho wa siku alikuwa katika eneo zuri zaidi Victor Omondi Otieno, na amepunguza scoreboard ile sasa. Matumaini kwa Shabana labda yuka yamerudi sasa. Peter Okidi anasema alikuwa tuanze kufanya hivi kitambo, bado poteza nyumbani. Gusii pametoka mtu. Brook Philip anamaliza pambano la siku ya leo, imetamatika Katika mchezo huu wa siku ya leo, Posta Rangers magoli 2 Shabana 1. Umekuwa nami beki asiyepindika Ali Salim. Till next time, goodbye.